Hapa ni shangwe kubwa, burudani murwa kutoka kwa mashabiki kama ambavyo umeona, umeweza kushuhudia mashabiki wakiwa na shangwe na furaha kubwa kutokana na ushindi ambao wameupata timu yao ya Dodoma Jiji Football Club katika mchezo wa ligi daraja la kwanza, ambapo wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Njombe Mji. Mchezo umeweza kumalizika hapa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, na kwa matokeo hayo Dodoma Jiji FC wanafikisha alama 39. Viongozi wa timu pamoja na mashabiki wameweza kuzungumza, makocha wameweza kuzungumza. Hii ni Uhondo TV kutoka uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Naitwa Emmanuel Charles.
Naitwa Kenneth Mkapa. Mchezo umekuwa mzuri, upinzani umekuwa wa kutosha kabisa. Tumefanya makosa mwanzoni kipindi cha kwanza. Wenzetu wamepata goli mbili na zimesimama hizo hizo mpaka mwisho. Kwa hiyo bahati kwa kiasi kikubwa haikuwa upande wetu. Kipindi cha pili ukilinganisha na kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ni kama tukupata nafasi za wazi, ambapo kipindi cha kwanza tulipata nafasi za wazi lakini tulishindwa kuzitumia. Na hiyo wakati mwingine inategemea, inatokea tu kama hali ya mchezo wa kawaida. Sina wa kumlaumu. Waamuzi wamecheza vizuri, wamechezesha vizuri. Dodoma United wamecheza vizuri na timu yangu imecheza vizuri, lakini mwisho wa siku matokeo ndio kama hivyo ambavyo imekuwa. Hakuna cha kuambia, tunarudi nyumbani, tunataka radhi ya kwamba wametumia nguvu kubwa kutuleta huku, wakitumai ya kwamba tutafanya vizuri baada ya kuwa tumeshinda mechi mbili mfululizo nyumbani kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo walikuwa wanatarajia ya kwamba walau hata kama hatujashinda huku ugenini tungeweza kupata sare. Lakini mchezo umekuwa kama hivyo nilivyosema awali, matokeo ndio kama hayo, hatuna wa kumlaumu. Tunarudi nyumbani kujipanga upya. Mchezo unaofuata ambao utakuwa tarehe 4 mwezi ujao tutacheza na Majimaji ugenini.
Jina ni Mwalimu Bwana Makata wa Dodoma FC. Cha msingi tunashukuru tumepata pointi tatu muhimu. Hafu ya kwanza timu yangu iliweza kuicontrol game, ikacheza kwa juhudi na maarifa na ikatengeneza nafasi zaidi ya tano, mojawapo ikiwa ni penalty tumeikosa, lakini yote kwa yote tumepata pointi tatu muhimu na tumeweza kutumia nafasi kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili at least mpira ulikuwa ni 50-50, wao wanaweza kucontrol game na sisi vile vile. Kwa hiyo at least Njombe Mji walirudi mpirani kwenye kipindi cha pili. Ni moja ya timu bora katika hii ligi daraja la kwanza. Imeonyesha uwezo mkubwa na imetuonyesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo cha msingi yote kwa yote tunashukuru tumepata pointi tatu muhimu. Cha msingi tulicheza vizuri hafu ya kwanza, na moja ya game strategy yetu lazima tucheze kwa speed dakika za mwanzo na tuicontrol game na tuhakikishe tunapata magoli ya mapema. Hafu ya pili tulikuwa tunakabia karibu ya center. Mwanzo tulikuwa tunakaba juu, high pressure defending, lakini ikabidi tupige low pressure. Sasa baada ya kupiga low pressure, bado ikawa pressing kwenye zone ya midfield ilikuwa iko poor, na kuna baadhi ya watu walikuwa watimize majukumu. Sasa moja hivyo mpira una siku zake, kuna mtu unamtegemea alafu baadaye asiperform. Kwa hiyo ndio maana tukafanya substitution ili tuweze kuicontrol sehemu ya midfield na hapo hapo tuweze kufanya mashambulizi yale ya kushtukiza. Ndio kitu ambacho kimefanyika zaidi ya hafu ya pili, kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji game kushinda Njombe Mji. Kwa hiyo lazima tucheze kwa tahadhari kubwa. Nini ambacho tunahitaji, malengo yetu ni nini? Cha msingi moja ya game plan yangu, tunaenda kucheza na Mlale. Mlale hawahitaji kitu cha kupoteza. Sisi ndio tunahitaji sana ile game, na hakuna muda wa kupoteza zaidi ya kwenda na kushambulia tu ili tuweze kuipata point tatu muhimu. Na pili, tuna game pia na Majimaji. Lolote linaweza likatokea, lakini ilivyo sisi katika michezo yote minne, lengo na mazumuni ya kwetu ni kuweza kushinda mechi zote bila kutazama mwenzetu yuko kwenye hali gani, yupi kafanya nini. Kwa hiyo moja ya game plan ni kuhakikisha tunashinda game zote, na ndio maana unaona tunacheza sana attacking football, haswa ile hafu ya kwanza, ili tuwe tumemaliza game, na ndicho ambacho kinatokea. Kwa hiyo cha msingi ni waombe wakazi wa mkoa wa Dodoma na vitongoji vyake waisapoti timu yao kwa hali na mali, na hata hivyo ninawashukuru kwa sapoti yao, wanakuja wanajaa viwanjani na wanatupa support, na kuna wengine wanakwenda mpaka nje ya mikoa huu. Kwa hiyo cha msingi mimi ninawashukuru, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kupata pointi tatu muhimu.
Anaitwa Maliki Masudi, ni katibu wa tawi la makao makuu Dodoma Jiji Supporters, ambao ndio waanzilishi wa hamasa katika mkoa wa Dodoma.
Kwa ajili ya timu yetu ya Dodoma Jiji FC. Tumeanzisha hii tangu tunaanza ligi, tumekuwa tunaambatana na timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila timu ya kuenda sisi tunaambatana nao. Na ndio maana mpaka leo unaona hamasa imekuwa kubwa mpaka na jiji leo wameweza wa Dodoma leo wameweza kusupport timu yetu. Ni kwetu ni faraja kwa sababu tunaona kwamba kile tulichokianzisha inategemea watu wamepokea vizuri. Yesu inaambia kwamba sasa kwa hapa ndio basi tena kwamba mwaka jana mwaka juzi tulishia pale ligi kuu, lakini safari hii mwaka zamu yetu tunakwenda mpaka ligi kuu, kwamba wao tayari waandiko wameumia. Watu wasema hapana matokeo, kama wao kupanga matokeo ni kazi rahisi, kwa hiyo wao wasipige matokeo. Kwa hiyo sisi tunacheza kihalali, kwa wote wanaoona tunashinda kihalali. Kama wao ni rahisi, wao waweze kupanga, lakini kwa kweli tunawaambia tunakwenda mpaka ligi kuu. Huu ndio mwanzo tumeanza sasa hizi.
Tunafurahia jiji.
Hiki kigoma kinatokea wapi?
Natokea Bailodi kinaenda Majengo.
Kinaenda Majengo.
Ndio, tunapenda timu yetu.
Leo mmepata ushindi, kwa upande wako unaionaje timu?
Timu iko vizuri na tutafika mbali zaidi ya hapa. Tunaipenda timu yetu na ushindi ni wa kwetu.
Unawaambiaje mashabiki wa Dodoma FC sasa?
Waendelee kuipenda timu. Sasa hivi timu yetu iko vizuri, iko juu. Kwa mashabiki tunaomba mtupe support na Ijumaa hii tutakuwepo Songea. Karibuni sana. Tutacheza Jumamosi.
Hii bwana, hii ni timu ikija uwanjani inakuja na group, yani hii ni wilaya ya Chato alikotoka Magufuli. Hatujawahi kufeli sisi, kila siku ni kufaulu. Hii ndio wilaya.
Wapinzani wanasema nyie mnabebwa vipi?
Hatubebwi, hamna mtu mwenye mbeleko. Hakuna mtu amewekwa ya kutubeba. Ukitaka kujua sisi hatubebwi, leo mwanzo mwisho vibe yetu umeliona.
Anajua akajua tu, anaweza.
Kwa upande wako mchezo wale umeonaje?
Mchezo huo safi kama kawaida, umeona mwenyewe. Mabadiliko ni moja ya mchezo, umeelewa? Mabadiliko hiyo ni kuwapoteza tu wapinzani, lakini ushindi ulikuwa pale pale.